Naam, amini usiamini, ndio ukweli wa mambo tunaopatana nao tunapofika mjini Thika. Baada ya kutupokea, naandaa kikao na Martin Ngugi, ukipenda mwite artist mchoraji, ambaye hali yake imeficha kipawa chake cha kipekee cha uchoraji.
Hivi nilikuwa nakwambia.
Ngugi mwenye umri wa miaka 31 alizaliwa bila mikono yote miwili, lakini hilo halikumzuia kuzamia uchoraji.
Nilianza uchoraji nikiwa mwenye umri mdogo, lakini kama tu vile mtoto mdogo huwa anapenda kucheza na rangi na kila kitu. Alafu nikarudi vile niliendelea nikikuwa mkubwa, nikaanza kupata watu wenye wanafanya art kiprofessionally. Mtu ambaye alinitia moyo sana ni kuna kazini yangu ye huchora, na nikiwa mwenye umri mdogo nilikuwa nimezoea kumuona akichora. Watu wengine ndio hufanya nione kama niko tofauti, lakini mimi mwenyewe sioni kama niko tofauti.
Alipomaliza masomo yake ya shule ya upili, alijiunga na taasisi ya mafunzo ya uchoraji ya Buruburu ambako alitia makali kipawa chake. Kila anaposhika kalamu yake, ukimwona huenda ukakosa kuamini kuwa anaweza kuzalisha picha maridadi kama hizi.
Kitambo nilikuwa navaa nguo yenye iko na mikono mirefu sasa inafunika mikono ndio mtu asinione haraka. Lakini nikasikia inanichokesha, nikaamua nikae hivyo na nikaji accept. So wakati ninatembea watu huniangalia sana, na hapo ndio ninaanza kukumbuka, oh, niko vile nilivyo.
Je, watu huchukulia vipi hali yake?
Kwao ni kawaida kwa sababu wamenizoea. Unajua tumelelewa nao. Sasa wanakuwa wamenizoea. Wanaweza niambia unipatie kazi kama pika chai because hawa wanajua ninaweza. Picha kama hiyo inanigharimu kama siku 3 hivi, siku 3 to siku 5. Yeah.
Na ukishaimaliza utaiuza pesa ngapi?
Nikishaimaliza naiuza kutoka 10,000 Yeah, kwenda juu.
Kwenda juu, eh? Baadhi ya michoro yake ni michoro katika vitabu, vibonzo kwa maana ya katuni, vitabu vya hadithi vya picha na hata picha za watu. La kustaajabisha zaidi ni kuwa kando yake utaona kalamu lakini hutaona kifutio. Na kazi hii inalipa?
Kazi ya art inalipa, lakini lazima ujue, lazima uelimishe watu na art. Usichore tu kuchora. Wakati tu unachora kuchora, kila mtu mwingine anaweza akachora. Ama unapata kuna watu wengi wanajua kuchora. But mimi huchora ujumbe, na hiyo ndio imenisaidia.
Ukienda katika mtandao utabaini kuwa Martin ana wafuasi wengi wanaopenda kazi yake. Hili linabainika kutokana na idadi ya marafiki alionao kwenye mitandao ya Facebook na Twitter. Changamoto zipi ambazo labda unakumbana nazo katika hii taaluma yako?
Changamoto ni zile deadlines, kwa sababu wakati unachora mteja wako anataka hii kazi, pengine ni zawadi nataka kupatiana kwa siku ya harusi. Hawezi fanya zawadi ya siku ya harusi upatiane siku hii nyingine after siku ya harusi, lazima ikuwe ni hiyo siku. Changamoto zingine zenye mimi hupitia, saa zingine nikipita kwenye mtaani ni kawaida kawaida tu, kuna wale wanafikiria pengine sijasoma.
Kulingana na Martin, wazazi wake, ndugu na marafiki wamempa usaidizi mwafaka kufikia alipo na bado wanamfaa kwa hili au lile. Una ujumbe gani kwa watu wenye hali kama yako?
Tumia hiyo kama advantage kuweza kufanya biashara, lakini usiende kuombaomba. Leo utapatiwa shilingi 2, shilingi 3, shilingi 10. Hawezi lipa nyumba na hiyo pesa ni kidogo. But ukifanya na jasho lako wenye ni kitu unafanya, hata una hiyo motisha ya kuitisha haki yako.
Wakati wa mahojiano yetu, Ngugi alikuwa akitiatia nakshi katika mchoro wangu. Ama kweli, artist mchoraji ni kielelezo na mfano bora kwa sio tu wenye ulemavu bali kwa kila mmoja wetu. Na hayo ndiyo makala ya Amini Usiamini. Victor Wetende, Ebru Magharibi, Nairobi.